ITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Mheshimiwa Waziri, karibu, na tunakuona ukihangaika kuhakikisha sekta hii ya afya inaendelea kumhudumia mwananchi na kuongeza viwango vya ubora ili nasi tuweze kushindana na mataifa ambayo yanatumia afya kama sehemu ya utalii pia. Na la pili sasa ni maono kama mkoa, kuiomba wizara yako tuwe na art of state hospitali katika mkoa wetu wa Arusha, ili kufanya sasa component zote nne za Daktari Samia zina function kwenye mkoa wetu. Sasa tuna conference tourism inafanya vizuri sana, yani vizuri mno. Nikikwambia Mheshimiwa Waziri ni vizuri kiasi kwamba kuna kipindi kuna mikutano mikubwa inayoendelea hata unasahau kama kuna mikutano mingine. Yani kwenye mkoa mmoja mnaanza kugawana, lasi nenda huku, mimi naenda kwenye huu, nani fulani aende huku. Yote hiyo ni pesa na kazi nzuri ambayo Daktari Samia ameifanya ya kuendelea kuboresha mazingira yanayowezesha kuwa na hiyo mikutano. Lakini na pili tuna safari tourism. Tunafanya vizuri sana. Lakini pia sasa tuna sport tourism. Uwanja tunaojengewa thamani ya bilioni 280, na viwanja vidogo vidogo, maana yake si tu CHAN na AFCON. Tunataka iwe ni kwa sababu ni headquarter Afrika Mashariki, tutumie sasa michezo yote ya mpira inayofanyika katika nchi zetu wanachama za Afrika Mashariki. Wakitaka kufanya kwa ajili ya mashindano ya Afrika Mashariki, basi headquarter yao ya mpira inakuwepo iko hapo Arusha. Kwa component ya nne ilikuwa ni hii sasa medical tourism. Kwa maana tukipata na hospitali moja ambayo ni out of state, inawezekana ni hii Mount Meru ikawa expanded, ikaongezewa mambo ya ubobezi, tukawa na sehemu ya kutua kwa helicopter. Kwanza tutakata trip kubwa ya watu wengi ambao wakipata tatizo sasa hivi wanakimbilia upande ule wale ndugu zetu, na tukifanikiwa kwenye hizo nyanja, Mheshimiwa Waziri, yani Daktari Samia atakuwa anakuja Arusha na watu wanagharamikia safari zake. Yani sisi tutamuondoa, serikali ya jamhuri kuwe na inagharamikia safari za Arusha. Itabebwa na wananchi, kwa sababu watu wakishakuwa ni mzunguko wa pesa tu. Yani ni mzunguko wa pesa, na mpaka hivi tunavyoongea, kama kuna mkoa mna uhakika wa kula zenu, yani kula za Daktari Samia ni Arusha. Yani mpaka mwananchi wa kawaida kabisa hana compromisation kwenye upande wa nani anampigia kula katika nafasi ya urais. Na tunaona kama vile mnatuchelewesha tu watu wa CCM. Kwamba kama ingekuwa inawezekana tukafanya utaratibu wa Kimarekani kwamba mtu anaweza akapiga kura muda wote akaendelea na mambo yake akaimaliza tu. Arusha ingeshapiga kura za kutosha za Daktari Samia kuendelea kwa rais 2025 30, kwa sababu wanao imani, uhakika, maisha yao yamebadilika na matumaini yake ni makubwa.
Ushauri wako wa kuwa na Center of Excellence hapa Arusha, nadhani uko kwenye program zetu. Tunaitizama Mount Meru kwa jicho tofauti.
Sawa kabisa.
Na tunafikiria pale Mount Meru pembeni pia kuna chuo cha SEDA ambacho kilikuwa kama abandoned kwa muda mrefu, lakini sasa tumeshaanza kujipanga. Nafikiri baada ya muda sio mrefu sana tutarudi hapa kwako tukueleze tunafikiria kufanya nini.
Sawa kabisa.
Lakini vile vile tutaomba sana sana wakati tunaendelea kujipanga tutakushirikisha, na ikiwezekana tutakuomba siku moja utakapopata nafasi tutakuwa na kikao cha pamoja pale wizarani ili kuyatizama hayo maono ya mkoa na maono yetu kama wizara katika kuhakikisha kwamba Arusha na yenyewe inakuwa ni center ya utalii wa tiba.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo kwa kweli ushauri huo tumeanza kufanyia kazi ofisini, lakini tukipata nafasi siku moja tukawa na one to one tukafanya pale wizarani, na hasa kuangalia namna tutakavyo program tiba utalii kwenye mkoa wa Arusha.
Nitakuwa tayari Mheshimiwa Waziri. Kwa Arusha. Sawa kabisa.
Kwa hiyo sisi tunakukaribisha, tunakupongeza, na kwa kweli tunakupongeza sana pia kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais.
Shukrani sana.
Tunakutakia kila la heri.
Shukrani sana.
Tunatakia kila la heri watumishi wote, na kipekee kiupendeleo nawatakia kila la heri watumishi wa afya.
Sawa kabisa.
Tunaamini mwaka 2025 utakuwa na matunda mazuri.
Amina, amina.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.